KiL TV Online, karibu tena katika session ya tafakuri. Leo nataka kushare na wewe tafakuri yenye anwani ufanye nini ili uwe na furaha katika maisha yako. Ufanye nini ili uwe na furaha katika maisha yako ya kila siku, ambayo imetayarishwa na Mwalimu Joel na kuleta kwako nami Mwalimu Ramadhani. Kila mmoja wetu ili aweze kufanikiwa lazima awe na furaha, na wako watu wengi sana ambao wamekosa furaha katika maisha yao, na inawezekana kabisa hii imesababishwa na changamoto au mambo mbalimbali ambayo mtu ameyapitia. Inawezekana ukawa umekumbana na changamoto ya kifedha, changamoto ya kimahusiano, changamoto ya kiuongozi, almaadamu kwamba kuna jambo ambalo limeondoa furaha yako. Lakini kitu kimoja ambacho watu wengi sana hawafahamu ni kwamba furaha huwa haianzii nje, furaha huwa inaanzia ndani ya muhusika. Kuna vitu ambavyo watu waliofanikiwa kuwa na furaha siku zote za maisha yao wamevizingatia na kuvifanya siku zote, na wewe lazima uvijue vitu hivyo ili uweze kuvifanya kama unahitaji kuwa na furaha katika maisha yako. Sasa kuna mambo manne ambayo ukiyajua maisha yako yatakuwa na furaha kila siku bila kujali una nini au hauna nini, lakini itawezekana kabisa kuwa na furaha katika maisha yako. Jambo la kwanza kabisa unalotakiwa kulifanya au kulizingatia ili uwe na furaha ni kuepuka kujilinganisha na mtu yeyote yule katika maisha yako. Sasa huku kujilinganisha kumegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna upward comparison na downward comparison, kwamba kuna kujilinganisha na wa juu yako, ambapo unapotaka kujilinganisha na wa juu yako kwa wenye mtizamo chanya basi inakuwa ni msaada, lakini vinginevyo inakatisha tamaa na kujiona kama umechelewa. Lakini kuna kujilinganisha na walio chini yako. Sasa hapa ni rahisi kujiona na mafanikio zaidi kuliko unaojilinganisha nao ambao wako chini yako. Lakini ishu muhimu ni kwamba unapojilinganisha na watu unakuwa unapata tabu sana kwenye kufanikiwa kwako, kwa sababu ukweli ni kwamba sura ya 10 ya maisha ya mtu fulani inaweza kuwa ya kwanza katika maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa unajilinganisha na watu wengine unakuwa hujui kinachoendelea katika maisha ya watu wengine. Watu wengi sana kwa sababu ya kujilinganisha wamejikuta wakiingia katika maisha ambayo yana gharama kubwa sana au kufanya mambo ambayo yapo juu ya uwezo wao kwa sababu ya kupenda kujilinganisha. Unachotakiwa kujua ni kwamba watu wengi sana hawakuoneshi kile kilichomo kwao, ila wanakuonesha kitu wanachotaka ukione. Kwa kinachotokea ni kwamba wewe utakuwa unajilinganisha kwa kitu ambacho wao wanataka ukione, lakini hujui uhalisia wa mambo yaliyojificha. Umesha kusikia au kushuhudia mtu kafanya kitu fulani halafu ukajikuta unajisemea du, aisee, nilikuwa sijui kabisa kama huyu mtu yuko vile, au labda kumbe alikuwa anaigiza, lakini uhalisia wa maisha yake ni tofauti kabisa. Kwa hiyo usijilinganishe na watu wengine, kwa sababu watu wengi ambao unajilinganisha nao ukigundua uhalisia wa maisha yao utapata tabu sana. Kwa hiyo jambo la msingi ni kufocus kwenye kitu unachokifanya. Angalia malengo yako na sio kuendelea kujilinganisha na watu wengine. Badala yake endelea kujifunza, ujue mtu fulani ambaye anafanya kitu fulani aliwezaje hadi akafikia mahali alipofikia, na kama ni nzuri hapo basi unaweza kutafakari na kuchukua hatua, na sio kuishia kusema na mimi nataka kuwa kama mtu fulani bila kujifunza yaliyo nyuma yake. Jambo la pili unalotakiwa kulizingatia ili uweze kuwa na furaha katika maisha yako ni kupata muda wa peke yako. Watu wengi sana wamekuwa busy sana hadi wanasahau kuwekeza kwa wao wenyewe. Moja ya vitu muhimu sana unatakiwa kufahamu ni kwamba thamani yako imeshikiliwa na uwezo wako wa ufahamu, na cha muhimu sana unachotakiwa kujua ni kwamba lazima uwekeze katika maarifa, lazima uwekeze katika wewe mwenyewe. Kwa hiyo kabla siku haijaanza unatakiwa kuwekeza katika wewe mwenyewe. Kwa hiyo hapa kuna vitu kadhaa unatakiwa kuvifanya. Kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya ni kupata muda wa peke yako wa kuunganisha maisha yako na muumba wako. Jifunze kumkumbuka Mungu wako, jifunze kufanya ibada kwa ajili ya Mungu wako, kwa sababu ingawa wewe ni mwanadamu wa mwili, lakini ndani yako kuna roho, na nguvu ya kiroho ni muhimu sana katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazokukabili. Jambo lingine unalotakiwa kulifanya ni kupata muda wa kutosha kutafakari kuhusu maisha yako, ujue wapi ulikosea na kujua ni maamuzi yapi Sahihi uyachukue, lakini kama utakuwa busy muda wote, basi unaweza kushindwa kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo usipuuze, wekeza katika muda wako wewe binafsi. Kama kweli unataka kuwa na furaha, lazima ujitafakari wewe mwenyewe. Kwa hiyo fokasi yako isiyo kwenye vitu tu, fokasi yako isiyo kwa watu wengine pia, fokasi yako iwe kwako mwenyewe ili uweze kuboresha vile vitu ambavyo unavifanya kila siku. Jambo la tatu na la msingi sana unatakiwa kulizingatia ili uweze kuwa na furaha kila siku ni kuwa na mitizamo chanya katika mambo mbalimbali, kwa sababu tafsiri yako ya mambo ni muhimu sana katika mambo ambayo yanakutokea. Watu wengi sana wamekuwa ni wenye kuwa na mitizamo hasi katika mambo mbalimbali ambayo wanakutana nayo. Kwa hiyo akiona kitu kinatokea anakitizama kwa mtizamo hasi, labda inawezekana huyu mtu hanipendi, au nimekataliwa kwa sababu sifai, au sina thamani, au ananidharau kwa sababu mimi maskini, na kauli nyingine nyingi sana kama hizo. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba jifunze kutafsiri mambo katika mitizamo chanya. Wakati mwingine kinachofanya maisha yako yawe magumu na kukosa furaha ni tafsiri ya mambo ulionayo. Inawezekana umetawaliwa sana na mitizamo hasi juu ya kila jambo linalokuja mbele yako. Kwa hiyo jitahidi sana kutafsiri mambo katika mitizamo chanya. Inawezekana kabisa kwenye kila kibaya kuna jambo zuri limejificha ndani yake, hata kama hujaliona. Kwa hiyo inawezekana umepitia changamoto mbalimbali katika maisha yako, lakini kuna mambo mazuri kwa ajili yako yamefichwa na hizo changamoto. Jambo la nne na la mwisho ambalo nitalizungumzia kwa siku ya leo litakalokusaidia ili uwe na furaha katika maisha yako ni kujikita katika kutafuta majawabu au masuluhisho ya matatizo yako. Usianze kuhangaika kutafuta nani amesababisha tatizo fulani kutokea. Ni watu wengi sana utakuta badala ya kutafuta suluhisho la jambo husika, anadumu kwenye kuliongelea tatizo fulani. Kila muda utasikia, lakini fulani ndo kasababisha hili tatizo, au wewe ndo umesababisha haya yote. Sasa kimsingi hiyo si sawa kabisa kama lengo lako ni kuwa na furaha katika maisha yako. Watu wenye furaha siku zote za maisha yao ni watu ambao tatizo likishatokea wana focus kwenye kutafuta suluhisho la tatizo husika. Tuseme okay, tatizo limeshatokea, tunafanyaje au tunalimaliza vipi? Kwa hiyo ukiwa hivyo utakuwa mtu ambaye hukai na mambo ambayo yamekwisha pita, badala yake unakaa na mambo yajayo, kwa sababu kuna watu wanaishi katika yaliyopita, wengine wanaishi wakati huu, na kuna watu wanaishi katika yanayokuja. Kama unapenda kuwa mtu mwenye furaha katika maisha yako, usipendelee sana kufikiria yaliyopita, kwamba nani kafanya nini au kwa nini amenifanyia mimi. Cha msingi ni kwamba sawa, ameshafanya hayo yote. Je, ni nini naweza kufanya kuanzia hapa nilipo ili nipate furaha? Wewe unaizungumziaje tafakuri ya leo? Tuachie komenti yako chini ya video hii au tuandikie kupitia kiltvonline@gmail.com au bongodarasahuru@gmail.com. Usiache kutembelea tovuti yetu ya www.bongodarasahuru.tk ili uweze kujifunza mengi na kuongeza maarifa kuelekea mafanikio ya kile ulichokipanga. Pia unaweza kufuatilia mfululizo wa masomo mbalimbali kutoka KiL TV Online kupitia application yetu ya KiLMaster. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Google Play Store, kwenye search box utaandika KiLMaster na kusearch. Ikishatokea hiyo application utaipakua na kuinstall kwenye simu yako, na hapo utaweza kufuatilia mfululizo wa video zetu mwanzo mwisho. The KiLMaster, Man of Vision, Hamza Ramadhani Riziki. Sina la ziada katika tafakuri ya leo. Hadi wakati mwingine, na nikutakie utazamaji mwema wa video zetu zitakazofuatia.